Inasemekana ukiipata unaanza kukohoa kwa tabu, kupumua kwa tabu na homa yake ni tabu. Unapata hadi kichomi.
Ah, Mungu wangu, haya ni masaibu.
Sio kwa vijana tu, mabibi hata mababu, nisikilize. Ukiona hizo dalili weka mwone tabibu, si magazeti tu. Vimeandika vitabu kuhusu hili jaribu linalotupa ghadhabu. Dunia inalia kwa tabu, bidhaa kutoka China leo kuzipata dhahabu. Wanakuita korona, shida huna tibabu, na hii ndiyo sababu naogopa msongamano kabarafu ya ukwaju. Maabarani daktari wanakesha korona kukujaribu, we bado unaharibu. Hofu yangu, makanisa yakifungwa si tutakosa thawabu? Mungu wetu, tupe nafasi tutubu, au ni siku za mwisho ndo zimefika karibu? Kweli we ni jaribu. Uchumi umeuharibu, masoko umeyaharibu, muda umeuharibu. Unavozidi kututenga na umoja utauharibu. Kweli we ni jaribu na umeripuka kuharibu. Ila nani kakupa nafasi upate kutujaribu? Lakini hapana, hata Yesu shetani alimjaribu, ila mwisho wa yote alilishinda jaribu. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.